Aise, mimi kama mmoja wa mashabiki wakubwa waandamizi wa Barcelona duniani, sisi wana Blaugrana au Culers, nakubali kwamba tumetolewa kwenye UCL, UEFA Champions League, lakini kwenye ligi tutapambana. Kiukweli ligi tunaondoka nayo, na sio ligi tu, mpaka kiatu, kwa sababu pale juu yupo Lewandowski 25, chini yupo Mbappe 24, na kesho tunakutana pale El Clasico kudadeki. Lewandowski anapiga hizi mbili na ligi inaisha, yupo top pale anachukua kiatu. Kwa hiyo najua kabisa Lewandowski anachukua kiatu cha La Liga. Uingereza pale Salah ana 28. Alexander Isak ana 23, alafu Haaland ana 21, ila anachukua Salah. Hiyo ipo wazi yani. Tukija hapa Bongo sasa, hapa kwenye hatuchezi na tunacheza, si umenipata vizuri hapo? Pale nani ana 15 au? Mzize na 13. Alafu Ateba na Dube wana 12 wote. Ila nikwambie tu kiatu anachukua Mzize. Unabisha sijui wewe, ila kiatu anaondoka nacho Mzize. Lakini mimi naomba utabiri wako, La Liga anachukua kiatu nani? Ligi ndio zinaisha hivyo. Uingereza anachukua kiatu nani? Na Bongo hapa kiatu anachukua nani? Mshindi anayepatia vizuri wa kwanza kabisa kupatia, na mimi naenda kumchukulia kiatu Flo. Maduka ya Flo yanauza viatu vya kimataifa hapa hapa Tanzania kwa bei ya Mtanzania wa chini wa kawaida kabisa. Viatu quality, na maduka ukiingia unasema yes, this is the quality I want. Maduka yapo Mlimani City pale unakuta Flo, ukienda stendi Mwenge stendi mpya ile unakuta maduka ya Flo, unaingia ndani unachukua kiatu chochote unachokitaka kizuri, quality ya kimataifa. Kwa bei rahisi kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo tabiri ligi, top scorer anakuwa nani? La Liga, Uingereza na hapa Bongo kwetu hapa kwenye hatuchezi na tunacheza. Flo, karibu sana.